Watakupigia simu, watataka kujua dawa unakula kwa wakati. Vipi ukiona kipimo chao kiko sawa, kwa nini usishirikiane nao? Ila mimi nataka kitu kiwe kwa mizani, kila kitu kiwe sawa. Nitakujibu. Na nilisema na naendelea kusema tena, ukienda kwenye Google, vipimo hivi vya awamu ya kwanza vimejaa vingi. Ni mapenzi yako tu kujihukumu mzima au kujihukumu sio mzima. Mimi kwa research yangu mimi, kipimo ninachokiamini ndio hicho ninachokitumia. Kuna kipimo kingine nakiamini, lakini ni ghali sana. Kwa maisha yetu haya ni ngumu kukinunua kwa muda fulani ili kuweza kupima. Kwa tunatumia angalau hicho. Sasa inategemea mtazamo wako, unapenda upimwe kwenye kipimo gani? Na uking'ang'ania kupima kwenye vipimo hivyo, sikukatazi, ni mtazamo wako, ni uelewa wako, kuwa huru juu ya hilo. Jibu langu la tatu na la mwisho kwa lugha ya ndugu yangu huyu, kutokana na lafzi yake inaonyesha ni mtu wa huko Mtwara Mtwara na sehemu hizo, asimame wapi? Linataka kufanana na haya mawili niliyowatolea ufafanuzi, lakini mzigo anayeubeba ndo anajua uzito wa mzigo husika. Kwa hiyo yeye anaweza kuona pa kuelekea ni sehemu B au A, ili mradi awe na uhakika na ile sehemu anayoelekea itampa majibu yanayostahiki. Ili ni jambo zuri sana kwake kama ataamua kuchukua mwelekeo huo. Hadi sasa anasema haendi anapoitwa kwa sababu wamempa majibu mawili tofauti kwenye damu moja. Na hii mimi nimeshafanya hata hapa. Tunachukua vile vipimo ambavyo mimi siviamini, tukiweka majibu yanatoka tofauti. Sasa ni hiari yako kuvikubali, ni hiari yako kuachana navyo. Lakini ukimshirikisha Msigwa, sidhani kama ni sawa, kwa sababu kuna watu kampeni yao watu watumie vipimo hivi, watu watumie dawa hizi, na wana hela kweli na wana nguvu kweli. Sasa tumia maarifa. Msigwa dhamira yake, lengo lake ni lingine kabisa. Tukiingia huko tunaenda kugombana na watu ambao wana mitazamo yao, wana malengo yao, wanajua walipo na wanajua wapi wanaelekea. Kwa hiyo hawataki kukosolewa, na ndio wasomi wa Tanzania. Mimi niliitwa na bwana mkubwa mmoja, na nilisema sana kwa nia njema tu. Tulitizamana mwanzo mpaka mwisho. Lakini nikamuuliza swali dogo tu. Hebu nithibitishie ni kipimo gani bora? Mimi nina marafiki wengi sana, hilo namshukuru Mungu. Na nina uwezo wa kuambia hebu nipe laki, nipe laki mbili na nisimpe. Ili tumpime kwenye kipimo hicho cha ghali, ili tuweze kuwa na uhakika huyu ndugu yetu ni positive kweli au ni negative kweli. Lakini B, niko ofisini kwake, lakini B, huoni kama wewe unafanya madhambi makubwa kwa kumhukumu mtu kwa kipimo usichokiamini? Hivi ndio vimezagaa humo kwetu mahospitali zetu na mafamasi zetu. Vipi unasema sio cha kisasa? Sasa kama huyu ndugu yangu wa Mtwara kapima kwenye hicho kikamwambia positive, akapima kwenye kingine kikamwambia negative, unampeleka wapi huyu? Ilitakiwa utujulishe hicho kipimo bora, ili ndugu yangu wa Mtwara sasa hivi ningemwambia bwana, sikiliza, kipimo fulani ni bora zaidi, lakini kinahitaji kiwango fulani, ili tumchangie, tukusanye kusanye, ili tumpeleke akapime, aweze kujua mwelekeo wake ni upi katika safari ya maisha yake. Tukaachania hapo, siku akaendelea na shughuli zako, sio endelea na shughuli zako. Kwa hiyo kuna porojo nyingi, ndio maana mimi hawa wanaojiita sio kina nani majina yao hata tabu kuyataja, najioneaga tabu tu kwa sababu hiyo, na kwa nia njema tu. Lakini nafunga maswali ya ndugu yangu huyo, wagonjwa si wapumbavu, kuugua si upumbavu, na ni Mungu kwa mtazamo wangu, lakini Mungu akitaka likukute, ndugu yangu, litakukuta tu. Ujilinde ipasavyo, lakini utakutana siku moja utapata matatizo. Kikubwa ni kuwa makini, lakini kumwomba Mungu unayemwamini akuondolee na akukinge na majanga hayo. Hakuna kitu kibaya kama mistari miwili. Kwa hiyo ni nukta ya kwanza nilikuwa naitolea ufafanuzi kutokana na swali nililoulizwa na huyu ndugu yangu ambaye navyodhani ni kutoka huko mikoa ya ndugu zangu wa Makonde na kadhalika. Nukta ya pili ambayo itakuwa ya mwisho, singependa leo kuongea sana. Nukta yangu ya pili, tulikuwa naongea na mzee wangu. Mzee wangu akaniuliza, T.R.Msigwa, naruhusiwa kwenda kupima sehemu nyingine? Nisikilizeni vizuri. Rafiki yangu maanake mtu mzima sana, lakini hupenda